Have you recorded your content?
No.
And you're having a wonderful camera here.
Yes.
This is a Nikon D810.
Yeah.
Hapa kongamano linaendelea namna gani?
Inaendelea vizuri.
Aha.
Ndio. Niko na rafiki yangu Emmanuel from Kisii.
Aha. Kisii, Kenya.
Yes.
Na wewe from?
From Tanzania, Dodoma.
Tanzania, Dodoma.
Yes.
You know what?
Yeah.
Kenya is the capital city of Nairobi. True, false?
No, false.
It is. You know, when you are in Nairobi, the capital city of Nairobi is Kenya.
Yes. No. Kenya is a country and Nairobi is the capital city.
Have you ever, ever been to this place before?
No.
The headquarters of the Seventh Day Adventist?
No, it's my first time to be here.
Watu wengi hawajaweza kufika hapa. Unaweza waambia nini?
Mkutano ni mzuri na mambo mazuri mengi yameandaliwa hapa kuelekea katika mianzo ya all new start.
Aha. Aha. Aha.
What?
Tunasema all things new.
Utaedit.
All things new Hope starts here.
start here. Hope starts here. Twende Kiswahili bana, twende Kiswahili.
Mambo yote mapya. Mambo yote mapya.
To switch English.
Mambo yote mapya.
Mambo yote mapya.
Tumaini huanzia hapa.
Tumaini
Tumaini ambalo tunasema kwamba One Voice 27.
Yes.
A mission for Kwa watu wote.
All. Yeah. Sauti moja.
Ehe. Kwa watu wote.
Yeah.
Ehe. Sasa nyinyi kama content creator mnafaa muunde nini online?
Tunatengeneza maudhui ya kuweza kuwapatia na kuwatia moyo wale wote ambao wamerudi nyuma na kuwapatia tumaini ambalo litawarejesha tena kwa Yesu Kristo.
Ehe.
Yeah.
Yesu anarudi tena. Nipe dalili chache tu ambazo natukumbusha kwamba Yesu anarudi tena.
Technology.
Teknolojia.
Sasa hivi kuna teknolojia kubwa imeongezeka. Hiyo ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Hivyo, je, wewe unanitazama, unatumiaje mtandao wa kijamii kuweza kufikisha ujumbe na habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili?
Ndio wito ambao tupo hapa katika makao makuu ya kanisa la Waadventista Sabato, ambapo tunazidi kukumbushana kwamba ipo kazi ya kufanya ili tuweze kuhubiri Yesu mtandaoni, aje mara ya pili atupeleke nyumbani tukaweze kupumzika. Tunashukuru sana, hadi wakati mwingine kwa video nyingine. Naitwa Emmanuel Bosire, nimekuwa hapa naye
Dida TV.
Dida TV anatokea maeneo ya Dar es Salaam. Nilikuwa namwambia kwamba anapofika Nairobi, taifa kuu la Nairobi ni Kenya.